Gachagua, you are becoming now dangerous, so dangerous to William Ruto, dangerous to Kenya Kwanza government, dangerous to this regime, dangerous to William Ruto. Rigathi Gachagua, umeingia kwa nerves, the central nerve system ya William Ruto, kwa blood ya Ruto, mahali Ruto analala akiamka ni Gachagua. Ruto, you are the one who initiated the impeachment of Rigathi Gachagua. Na yeye ndiye anakutesa saa hii kisiasa, anakutesa saa hii kisiasa. Wacha hii mambo unaanza kusema eti William eti umekuwa kwa siasa kwa muda. William, umekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, sasa huwezi tishwa. Unajua kama ungekuwa unatishwa haungeongea hivyo venye umeongea. Sababu Gachagua amekuwa tisho na amefanya the unexpected. That's why you are threatened. So leo ulikuwa Meru. Gachagua was in the same Meru, si ndio? Nimesikia watu wanaimba bye bye Kasongo bye bye, nyimbo za bye bye Kasongo bye bye. William, hapo Meru ndio mahali deputy president anatoka wako, Kithure Kindiki. Kithure Kindiki comes from Meru, all right? Who is your current deputy president, okay? So he's from Meru. Na nyimbo zinaimbwa from Meru, the entire Meru. Eti bye bye Kasongo bye bye. You have a deputy president, the second in command, who is sasa between Riggy G na Kithure Kindiki, who is who? Gachagua, who is outside government, can move crowds the way I'm seeing. Sasa nauliza jambo, nauliza just a simple question. Kithure Kindiki, your deputy president, who is supposed to bring for you numbers to propel your 2027 re-election. So hakuna kura za deputy president Kindiki analeta hapo, si ndio? Wewe mwenyewe unategemea Raila Odinga kutoka Nyanza, Raila mwenye sahi haeleweki, si ndio? How will you be re-elected? What can Gachagua tell us that Ruto ako na numbers? Hata kama unataka kuiba kura, lazima uibe kura ikiwa bado uko na numbers. Where are these numbers? You are exposed. Gachagua has exposed you politically. Kindiki hawezi kufunika, hawezi. This is where you went wrong. Na tukiongea hivyo, kumbuka Matiang'i hajashika microphone. Tukiongea hiyo maneno, Matiang'i hajashika microphone, hajakanyaga jukwaa. Sasa unatoroka Meru, unakimbia Ukambani. Ukambani kuna miba. Huwezi hata weka mguu Ukambani. Eti unatoka sasa, ukimbia kutoka Meru, ukimbie tu Kisii. Kisii simba imefungua mdomo hivi. Kisii. Huwezi ingia Kisii. Sasa urudi State House ufikirie niende wapi? Unasema unakimbia Trans Nzoia, Western Kenya. Natembeya amesema na kusubiri komando. Utapata wapi kura Kenya? Tusijidanganye hapa. Huyu jamaa Gachagua is lethal. I can tell you that. Gachagua will demolish you, Ruto, to the man. Sasa unajua nakujua William. Sasa utaanza kusema unajua mambo ya siasa haipelekwi mbio. Tunajua jinsi ya kujipanga. Hakuna jinsi ya kujipanga. Siasa ni watu. Ukikosa watu ni hivyo. The punchline of politics is people. You don't have people, you are done. Nothing else. Hata wewe ulikuwa unatuambia eti uko na Rift Valley, mko na Mount Kenya. So you said through Mutahi Ngunyi eti you had numbers 2013. So tell me today, hizo numbers ziko wapi? Where are these numbers? Watu wa 10 bila break, mnanisikia? Kimeumana. Politically Gachagua is pushing you. Ma-Gen Z hawakupatii nafasi ya kupumua. Hasira za nini ye Kasongo? Wataka kuniua bure Kasongo.
Kenya si yako nawe si wetu, chuki ya nini kati ya ngumi? Sina makosa. Ruto, unasikia hiyo wimbo mahali imeimbwa? Iko kwa maclubs everywhere. Vijana sasa wanaendelea kuimba nyimbo za maandamano ya 25th. Hiyo naileta in the next episode after this. Wameru. Wameru, sisters, brothers, cousin. Hey, Meru. Enyewe Meru mmepatia Gachagua morale. Wameru. Unajua kwa siasa kuna venye audience inapatianga the speaker morale. Ile spirit, ile the encouragement, ile momentum. Wameru nimewapenda sana sana. Unajua huyu jamaa ya Soprano Kithure Kindiki alienda pale, tukaona wakora wameingia pale Nkubu, wakaanza kurusha mawe sijui nini. Ile kitu ilinifurahisha, na ndio sababu nawaambia huyu Gachagua, sijui, it's late, it's late. Hakuna venye Ruto anaweza saidia hiyo situation, it's late. Otherwise Gachagua bado ange, lakini hakuna venye inaweza fanyika. Maji yakimwagika hayasoleki. Wale vijana wa Nkubu walileta vita, wakaanza kurusha mawe wachache. Raia, team one term, raia wananchi waliwafuata. They cleared the scene than even the way police can clear the scene. Gachagua akapatiwa security. Hilo ndio inaitwanga people's power. I Gachagua, this game is resonating well with you very very well. Very very well. Enyewe I'm confirming you are containing the mountain. Na kweli ulisema bora usiguse mlima. Hiyo reality imeonekana. Bora usiguze mlima. Imekuwa real. Hakuna mtu anafaa kuchezea mlima. Riggy G. Unajua napenda sasa siasa zako sababu venye unapeleka William Ruto, hiyo ndio kila Mkenya anapenda sahi. Alafu wananchi, haki ya Mungu kutoka kwa roho zenyu inaonyesha kuwa mmechukia Ruto. Mmemchukia Ruto. Hey! Unajua, kumbuka Rigathi Gachagua ndio walikuwa na Ruto kwa serikali. Tulikuwa tunasema kufa makanga, kufa dereva. They sacrificed Rigathi Gachagua. The sympathies nao zikaanguka kwa Gachagua. Ndio sababu saa hii Gachagua anatetemesha taifa. Lakini Wameru, kudos, nawapenda.